Kazi, hakuna kazi, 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 hakuna kazi.
Halo. Nakuja napatana nao tu saa hii. Nakuja. Habari yenu?
Nambari mtajiri.
Tumeongea na nawajua?
Tumeongea na ni sisi, Tuko salama.
Oh, ni nyinyi? Ah, mko salama sana. Habari yenu?
Mzuri sana.
Mko vizuri?
Kabisa.
So mimi ndio mlikuja aje?
Si tulikuwa tumeona ni kaa kuna advertisement ilikuwa imewekwa ya job, nikakupigia simu.
Oh, ukanipigia simu. Wewe ndio nani?
Timothy.
Wewe ndio Timothy.
Eh.
Na wewe?
African boy.
African Boy.
Yeah.
Mnataka kazi?
Ni tunataka kazi.
Kazi iko. Kazi iko. Nakwambia Kenya, kazi iko. Wacha hii mambo yote wanasema ati hakuna kazi. Mimi nawaambia kazi iko, nyinyi mmefika na mmepona. Mliangalia mshahara pesa ngapi?
Hey.
30,000 per day per nini?
Ilikuwa 30.
Hey.
Ilikuwa 30,000 per month, but you can make between 30,000 to 80,000.
Alafu kuna nilikuwa nimeona hivi.
Ulikuwa umeona hivyo. Hii ni kuanza tu, hii ni mwanzo tu.
Pata kazi.
Wakati ikiendelea mtapata hata 100 na kitu. So kwa siku mliona pesa ngapi?
Ilikuwa 2000.
Kwa siku ni
2000 daily, you can make up to 2000 daily. Hiyo ni mambo inafanyika. Mtu asiwadanganye hakuna kazi, hapa mmefika.
Hii kazi inaenda aje?
So hii usikuwe na wasiwasi ni kazi gani hii kazi.
Na ni kazi gani haswa? Unajua labda tunaenda kunyongana.
Tulia, tulia. Hii kazi, unajua hii kazi ni kazi nyingine mzuri sana. Hii kazi wewe unatafuta mtu. Ukitafuta mtu unakuja, wewe unapata commission. Unasikia?
Kutafuta mtu as in?
Usijali, sikia, unatafuta mtu unakuja unapata commission. Alafu huyo mtu atatafuta mtu mwingine.
Commission aje?
Akitafuta mtu mwingine unapata commission. Ukitafuta mtu mmoja unapata kama 2000 to 5000 daily. Sikieni niwaambie. Unaona, ukitafuta kama watu 10, you can make up to 80,000 per day. Unaona mimi vile niko hivi, I'm making money.
Unaelewa wewe hiyo kazi?
Sielewi lakini naona tutatajirika.
So wacha niwaambie, mimi nakula 10%.
Sasa si yetu nani anatulipa?
Wewe unatafuta mtu mwingine, utatafuta mtu mwingine, utafuta mtu mwingine, huyu mtu atafuta mwingine, utakula bado commission. Wewe utafuta mtu mwingine, unakuanga na third party, fourth party na fifth party.
Huyo mtu nikimleta, nitamleta kwako ama atakuwa wangu?
Huyo mtu namleta, anakuja tu hapa pale nimekuja, yeye atafuta mtu mwingine.
Na kuna pesa tunalipa.
Pesa mlipi, pesa mlipi, lakini kuna ile pesa inaitwanga si mliona kwa nini? Kwa pepa. Kuna kitu inaitwa maintenance fee. Pesa itakuwa na maintenance, wewe unatoa 2000, wewe 2000, hiyo ni maintenance fee.
Asinyina bado kuna pesa imeandikwa ya transport kulipa gari.
Transport fee nini iko katikati ya yeye.
Oi,
Sasa mnaona aje? Sasa unaona hiyo maintenance fee, transport fee iko ndani ya 2000. Wewe ukitoa 2000 inakusimamia kila kitu. Lunch ukienda ukikuja mapema unapata lunch, ukikuja saa 8 unapata kama lunch imeisha, lakini bado nakuprovidea maintenance fee. Tena hiyo ndani kuna transport. Hiyo transport ni ya kutoa hapa kama unataka kutafuta watu Meru, kutafuta watu nini, unatoa 2000. But in a week you will make up to 50,000, that is guaranteed money. Like that's what I do. Kwa ofisi.
kwa ofisi kwa kazi.
Tutaenda kwa ofisi kwa kazi. Lakini sasa kabla tuende kwa ofisi lazima mkuwe mmelipa maintenance fee.
Oh.
2000 2000 ya transport kutoka hapa mpaka kwa ofisi. Unaona? That's how we do. Hii ni Kenya, mtengeneze pesa. Tengenezeni pesa kama bado mngali vijana.
Na sasa tu
Usiulize maswali mingi. Unaona hii kitu inafanyika hivi. Wewe ile sequence yako ndio itakupata percentage yako.
mimi sina hiyo maintenance fee saa hiyo.
Lakini si mliona kwa karatasi mkakuja.
Tulikuwa tumeona sasa, unajua tulikuwa tunataka kujua kwanza. Mimi
Mnakuja kupoteza pesa bwana. Imagine vile mmekuja leo, kesho kufika jioni mngetoka hapa karibu na 4000.
nilikuwa na ka motorbike hapa, si basi tuende kwa ka motorbike atupeleke.
Tuende kwa motorbike, hata unaweza moto.
Itupeleke kwa ofisi.
Sasa hiyo motorbike tunaweza peleka mahali tushikilie because we need monitor. We need money. Unaona vile hii kazi iko.
Sasa
Wewe umesema unaitwa African boy. You will not be an African boy, utakuwa European boy. You have money, a lot of money, a lot of money because we are making money, a money machine.
mimi nilikuwa na idea. Ndio umesema kazi tunaenda kwa ofisi kwanza ndio tupatiwe kazi. Mimi nimekwambia mimi naendeshanga nduthi, hiyo ndio kazi mimi hufanya. Na nilikuwa nimesema
Unaona hii gari? Unaona hii gari imepita? Hiyo gari ni one of our company. You know hiyo gari one of our company. But we cannot, but sikia, we cannot board it because kuna watu wamelipia 2000 2000 fee wanaenda kuchukuliwa huko.
si tupeleke basi. Sasa fanya aje? Baada ya kwenda acha nikuje na hiyo nduthi yangu, itupeleke hadi hapo hivyo kwa ofisi, tuongee alafu tutalipa.
So hiyo nduthi tunaweza peleka mahali tupewe loan. Tukipewa loan ndio mpate hiyo pesa because hatuwezi peleka nduthi kwa ofisi. Unaona?
Ai bro, mi fanya aje? Sasa nikiendesha tu nduthi yangu huko saa, mi hiyo kazi sioni kama nitafika.
Kazi ya kutafuta watu na kushinda.
Sina hiyo pesa. Acha niende nikaendesha tu nduthi yangu mimi.
Na wewe?
Acha niende mjengo, hiyo kazi yako sitaki.
Hamtaki kazi ya kutafuta watu.
Ah ah.
Unatafuta watu unapata pesa.
Acha niendeshe nduthi.
Oe! We! Watu wanasema hakuna kazi na unatafuta mtu unapata percentage, unatafuta mtu mwingine. Kazi iko ya kutafuta watu. Unatafuta watu, unatafuta watu unapata pesa. Ama hata waende wauze visu.